Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imemkabidhi Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulid vifaa vya michezo kwa ajili ya wanamichezo wa Baraza la Wawakilishi. Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid ametoa shukrani kwa benki hii na kusema kuwa watahakikisha heshima waliopewa wanaifanyia kazi ipasavyo kwa kufanya mazoezi na kushiriki michezo sehemu mbalimbali.
Kushukuru sana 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 benki yetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, kwanza kwa kutujali, manake hii gharama ambayo wamechukua katika kuhakikisha wanatusponsor katika masuala yanayohusu michezo ni gharama kubwa. Lakini nasi kwa upande wetu Baraza la Wawakilishi tutahakikisha kwamba heshima hii tuliyopewa tunaifanyia kazi. Hii ni maana yake kwamba tunahimizwa tufanye mazoezi, ni kwa faida za afya zetu kama walivyozungumza, lakini kwa faida ya baraza pia la wawakilishi. Mimi nishukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa vifaa ambavyo mmevitoa, na kwa ghafu kwa almost milioni 20 zinaweza kuwa zimetumika katika zoezi zima hili.
Aidha, amewataka PBZ kuendelea kutanua wigo zaidi katika maeneo mbalimbali, ikizingatiwa kwa sasa wananchi wengi wanasafiri kibiashara na kadhalika. Hivyo kutokana na benki hii kuwa ya kimataifa, ni vyema kuwa na matawi mengi katika maeneo mbalimbali nchini, lakini pia waendelee kutoa elimu kwa jamii.
Lakini pia tuendelee kuomba kwamba sasa benki kwa kuwa ni benki yetu, tuwe karibu, tuwe na ushirikiano wa karibu, ili na sisi sasa kwa kututumia sisi wawakilishi tuweze kutangaza jina la benki yetu humo mote tunamokwenda. Kwa bahati nzuri, mkurugenzi mtendaji amezungumza maeneo ambayo benki yetu hii ya PBZ ipo kwa hivi sasa, na ametuhakikishia kwamba hivi karibuni tu tawi la benki ya watu wa Zanzibar PBZ Dodoma litaanza kufanya kazi, na kule tuna watu wengi sana, wafanyabiashara na watu ambao wanaishi pale kwa ajili ya shughuli za kiofisi, kwa sababu makao makuu ya nchi yamehamishiwa kule. Lakini pia tusisahau tuna wabunge kutokea Zanzibar zaidi ya majimbo 50 na zaidi, pamoja na waviti maalum. Na bahati nzuri na sisi Baraza la Wawakilishi tunao pia watano wako kule. Bado huduma hii itakuwa ni muhimu sana, watahitaji kuwasiliana na nyumbani bila kukimbia ile miamala ya simu na kuitumia PBZ kwa sababu ya unafuu wa tozo ambao watakuwa wanaupata. Eneo lile ni eneo la kibiashara, lakini ningeshauri sana PBZ katika mambo yake ya mbele huko baadaye ya kuangalia, waangalie mkoa wa Tanga, kwa sababu mkoa wa Tanga ni kiungo baina ya Pemba na bara. Pale pana kiungo na biashara kubwa sana inafanyika pale. Kwa hiyo muhimu sana pia tuwe na tawi la PBZ Tanga, lakini pia Arusha, Mwanza na Mbeya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji Benki ya Watu wa Zanzibar Dr. Muhsin Salim Masud amesema kuwa vifaa hivyo walivyovitoa ni jezi, soksi, tracksuit, viatu vya mpira wa miguu na netball pamoja na mpira, na kusema kuwa kwa sasa PBZ imetanua wigo maeneo mbalimbali na bado wanaendelea kama hapa anavyofafanua.
Hivi nichukue sasa fursa hii kukabidhi vifaa vya michezo. Tungependelea tuchangie zaidi ya hivi, lakini kwa muda huu tumetoa mchango wetu huu, na hizi hapa tuna mchango wa jezi, soksi, viatu vya mpira wa miguu, viatu vya netball. Nimeulizwa hapa, tumeangalia ajenda, kwa hiyo viko viatu vya netball, mipira ya football pamoja na tracksuit ambazo ni multi purpose. Na mimi nasisitiza, najua PBZ tuna kazi kubwa ya kuboresha, tuna changamoto nyingi za kuziendea, na hasa hizi huduma za kielektroniki. Huduma hizi zinapoanzishwa mara nyingi zinakuwa na changamoto mpaka zije zikae sawa, lakini tutajitahidi. Tuna imani maboresho yataendelea na tuna imani huko tunapokwenda huduma zetu zitaendelea kuwa nzuri zaidi.
Naye mwenyekiti wa michezo Baraza la Wawakilishi Hamza Hassan Juma amesema kuwa hii sio mara ya kwanza kupata sapoti kutoka PBZ, hivyo anaomba waendelee kuwapa sapoti ikizingatiwa hivi karibuni watakuwa na mashindano kama hapa anavyoelezea.
Kwa upande wetu kwa kweli tunashukuru sana ndugu zetu, na kwa sababu hii sio mara ya kwanza kuweza kupata support ya timu yetu ya Baraza la Wawakilishi kutoka PBZ. Tumekuwa na utamaduni huo siku za nyuma, na tunashukuru sasa hivi PBZ imepata uongozi mpya, Bado mko bega kwa bega na sisi katika kuhakikisha mnatusaidia hasa katika masuala yetu ya michezo.